Nyumbani jiandae kuhesabiwa, wenzangu maskani jiandae kuhesabiwa, wanafunzi mashuleni jiandae kuhesabiwa, bodaboda vijiweni jiandae kuhesabiwa, magodi vituoni jiandae kuhesabiwa, madokta hospitalini jiandae kuhesabiwa, wafungwa magerezani jiandae kuhesabiwa, makondakta barabarani jiandae kuhesabiwa.
Jamani, tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio. We serikali inatukumbusha tutege sikio. We jamani, tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio. We serikali inatukumbusha tutege sikio.
Tena tunahesabiwa leo leo, maana sensa kwa maendeleo, yani tunahesabiwa leo leo, makarani wameenea kila eneo. Osh. Basi twende, piga makofi, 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 piga makofi.
Masiboresho kwa watoto na wazazi, hatutawezaje kugawana mkate bila kujua tuko wangapi? Serikali itawezaje kuleta maendeleo bila kujua tunaishi wapi?
Rais Mama Samia anazindua mkakati, anataka tuhesabiwe 2022 Agosti, na nakukumbusha pia siku hiyo nyumbani hakikisha utoki. Kama una duka lifunge, kama una pikipiki kaipaki.
Awe sensa kwa maendeleo, tujiandae kuhesabiwa.
Basi kina mama wote nyumbani, jiandae kuhesabiwa. Vijana wenzangu maskani, jiandae kuhesabiwa. Wanafunzi mashuleni, jiandae kuhesabiwa. Bodaboda vijiweni.
Sensa ya watu na makazi tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi maendeleo yetu. Sensa ya watu na makazi tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi maendeleo yetu. Tanzania sote tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi maendeleo yetu. Sensa ya watu na makazi tuhesabiwe. Sensa ya watu na makazi maendeleo yetu. Inasaidia masuala ya ajira, pato la taifa, pato la mtu mmoja mmoja. Serikali itapata jua ongezeko la idadi ya watu nchini na kujua hali zao kiuchumi na kijamii.
Mimi naitwa Adamu Gabriel Tulo, ni katibu mwenezi wa tawi la Tunduru wilaya ya Simanjiro. Hii tuko hapa kama mnavyoona, mwandishi wa habari, sherehe shamra shamra hizi za kina mama, na ni sherehe za changamoto, ni shamra shamra za ujio wa katibu mkuu wa UWT Taifa ambayo ni mara yake ya kwanza kufika hapa Mirerani. Kwa kweli tunamngojea kwa raha zote, kwa furaha zote aweze kutufikia hapa. Lakini pia mimi nimshukuru sana na nimwombee sana Mungu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Kwa Tanzania sisi katika Afrika Mashariki ni rais mteule, rais ambaye anapambana na mpaka sasa hivi Tanzania yetu ameshaweza kuifikisha kwenye ramani ya dunia. Tumuombe maisha marefu, tumpe mshikamano na ndani ya serikali yake. Mimi niombe wale ambao ni wateule wake wawe waadilifu, wawe na uzalendo kama alivyokuwa yeye mwenyewe rais wetu mteule Mama Samia Suluhu Hassan. Kusema kweli, tunajivunia Afrika Mashariki kumpata rais mteule mama Rais mama ni kuanzia mfumo wa baba wa taifa mpaka sasa hivi. Tunashukuru Mungu sana kumpata rais mteule Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombee aishi maisha marefu, kwani atatufikisha mbali kwa uzalendo wake, na hivi anavyovifanya ni dunia nzima inaona. Sasa hivi Tanzania tuko vizuri, ametuachia uhuru. Ni sisi wenyewe tu tunapokwenda kinyume tunaomba atuwajibishe. Kwa mfumo huu unaoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania kweli tuna uhakika itafika mbele na itafika mbali sana kimataifa na hata kiulimwengu mzima.